إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، لا يسأل عما يفعل وهم يسألون، وربك يخلق ما يشاء ويختار، ما كان لهم الخيار، سبحان الله وتعالى عما يشركون، يدبر الأمر يفصل الآيات لعلهم بلقاء ربهم يوقنون. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وقدوتنا ومصطفانا محمدا صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك. فاللهم صل وسلم وزد وبارك وتكرم وتحنن عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، يقول الله تبارك وتعالى في كتابه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. صدق الله العلي العظيم. Baada ya kumshukuru Alhaqu subhanahu wa ta'ala, kumsalia mtume wetu Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam na masahaba zake na watu wa nyumba yake na Waislamu watakaofuata aliyokuja nayo hadi siku ya Kiyama. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuweze kuwa miongoni mwao, Allahumma amin. Ahibati fillah, nashahidia kuwa hapana mola pasiye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, arrabu alladhi la yahtaju ila ahad, mola sihitaji msaada wa yeyote, laisa kamithlihi shay'un wa huwa as-sami'ul basir. Allah asiyekuwa na tashbihi, asiyefanana na yeyote, na ni mwenye kusikia na ni mwenye kuona. Nashahidia kuwa Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam ni mja wake Allah, pia ni mtume wake, na nashahidia kuwa annahu adda al-amana, bila shaka amefikisha amana aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka pia katika marhala Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hijjatul balagha ama hijjatul wadaa, akiwahusia masahaba zake kutokamana na amana, akiwaambia faman kanat indakumul amana falyuaddiha ila man ittamana alaiha, na yote ambaye ni mwenye kuweka amana ya yeyote basi airudishe kwa muhusika. Basi nashahidi kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amefikisha amana, wa balagha risala, na akafikisha ujumbe aliyotumilizwa nao, na lau si kufikisha kwake ujumbe basi dini isingelipata kukamilika, bali pale alipofikisha amana na kufikisha ujumbe ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatwambia, al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. Leo hii nimekamilisha dini ya Uislamu na nimezitimiza neema zangu juu lenu ama kwenu, na nimeridhia Uislamu kuwa ndiyo dini kwenu nyinyi. Bila shaka tutasema kuwa baada ya kufikisha ujumbe Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa nasaha al-umma, na akaunasihi umma mpaka kafikia marhala akasema, innal halala bayinu wa innal harama bayin, bila shaka halali ipo wazi na haramu ipo wazi. Kisha akawaambia masahaba zake radhiallahu anhum ajma'in kuwa kila alichowaamrisha basi wamfate, ma nahaitukum anhu fajtanibuhu, kila nilichokukatazeni kiacheni, jiwekeni mbali nacho, na kila ambacho nimekuamrisheni fa'tu mastata'tum, kiendeeni kadri muwezavyo. Kuonesha kwa marhala iliyo kubwa katika umma wa Kiislamu ni kufata yale aliyotufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ahibati fillah, na kusieni kunako taati llah na kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hakika wamekwisha kufaulu wale ambao ni wenye kumcha Allah tabaraka wa Ta'ala. Imekuja katika tafsiri ya Al-Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akiyanukuu maneno ya Al-Imam Mujahid katika kitabu chake cha Al-Bidayatu wan Nihaya, akizungumzia farku iliyopo baina ya mtu mwenye akili na mtu asiyekuwa na akili, akasema al-alim, mtu mwenye elimu ni man yakhafu Allah wa in qalla ilmuhu, ni yule mwenye kuwa na hofu na Allah subhanahu wa ta'ala Hata kama ilmu yake itakuwa ni ndogo, lakini ikiwa atakuwa na hofu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bila shaka huyu ni alim. Kisha akasema waljahil, na mtu ambaye hajui ama ni mjinga, man yasi llaha wa in kathara ilmuhu, ni yule mwenye kumuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hata kama ilmu yake itakuwa nyingi kiasi gani, maadamu anamuasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi huyu mtu ni mjinga. Waheshimiwa watukufu wa Islam, safari moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekaa na masahaba zake akiwaambia kuwa kila mtu katika umma wangu atakwenda peponi isipokuwa yule atakayekataa. Masahaba wote wakastajabu na kustuka, wakamwambia waman yaba ya Rasulullah, ni nani atakayeweza kukataa kuingia peponi? Na masahaba ni watu waliokuwa na kumbukumbu nzuri ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu imekuja katika hadithi al-Quds, Mtume sallallahu alaihi wasallam kitoa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mwenyezi Mungu akijifakhiri na kusema laqad a'adadtu li'ibadi as-salihin ma la 'aynun ra'at wala udhunun sami'at wala khatara 'ala qalbi bashar, peponi nimewaandalia waja wangu yale ambayo macho yao hajapata kuona wala masikio hajapata kusikia wala khatara ala qalbi bashar, wala haijawahi kupita kwenye moyo wa yoyote afikirie peponi kupoaje. Masahaba wanashtuka, vipi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipa pepo yake sifa kubwa kubwa kama na hizi, alafu mtu akatae kwenda peponi ajiingize motoni? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, naam, yupo atakayekataa kwenda peponi. Akamwambia, man ata'ani dakhala aljanna wa man asani faqad aba, atakayenitii mimi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, basi huyu mtu atakuwa amekubali kwenda peponi, na yule atakayeniasi mimi kwenda kinyume na mila yangu, kinyume na sunna zangu, basi mtu huyu atakuwa amekataa kwenda peponi. Kwa hiyo kitu kikubwa ni uchamungu, na ndio maana ilikuwa tabia yake sallallahu alaihi wasallam ilikuwa ni Qur'an. Imekuja katika kitabu cha Ar-Riyadhus Salihin cha Al-Imam An-Nawawi rahimahullahu ta'ala, kisema kuwa safari moja Mama Aisha radhiallahu anha ameulizwa, vipi imekuwa tabia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam? Akasema kana khulquhu al-Qur'an, ilikuwa tabia yake ni Qur'ani Bwana Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Bali amekuja maneno ya Imam Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala akizungumzia kuhusu faida za taqwa, akisema man ittaqa Allah wafaqa limaarifati alhaq, yeyote atakayemcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi Allah humpa tawfiki ya kuielewa haki yake Allah tabaraka wa Ta'ala. Waheshimiwa watukufu wa Islam, tupo katika zama za fitna ambazo ni miaka yenye kudanganya mno, na ndio maana dua zetu hazijibiwi, dua zetu hazipandi. Na leo hii tutasimama na kadhia ya Sheikh mkubwa Al-Arifu Billah Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala wa radiyallahu anhu. Tunataka tuchukue funzo kwa nini dua zetu zisijibiwi. Na ndio maana tukamchukua mwanachuoni mkubwa huyu kama na huyu aliyezungumzia sababu haswa zinazotuma mpaka dua zisijibiwi. Imekuja katika ijtamaa Ibrahim ibn Adham bi ahli al-Basra, safari moja wamekusanyika watu wakamwona Ibrahim ibn Adham, wote wakakusanyika mbele yake. Na sisi tunajua sharafu ya ilmu aliyokuwa nayo Ibrahim ibn Adham, ama yote mwenye kuibeba ilmu katika kichwa chake. Imam Shafi'i rahimahullahu ta'ala alikuwa akisema, raaitu al-ilma sahibuhu karimun walau waladatu abaun liamu tarahu yatba'unahu kara'i dha'ni tatba'uhu siwam, akisema kuwa nimeiona ilmu mwenye kuibeba katika kichwa chake ni mkarimu, hata kama wazazi wake watazaliwa ni wajinga, basi familia yake itapata sharafu kwa kupatikana msomi mmoja katika familia. Tarahu yatba'unahu waraahu karai dhani tatba'uhu siwamu, mtamwona watu wakimfata nyuma yake wakitafuta faida kama vile mchunga kondoo anavyozifata kondoo nyuma yake. Basi walipomwona Ibrahim ibn Adham katika mji wa Basra, wakakusanyika wote wakamwendea, waqalu, wakamwambia, ya Imam, ma lana nad'u Allah fala yustajabu lana, twambie tuna nini sisi, maana tunanyangua mikono yetu kumlilia Allah subhanahu wa ta'ala, lakini hatujibu dua zetu. Basi Ibrahim ibn Adham rahimahullah akatabasamu, faqala radiyallahu anhu, kisha akasema, lianna qulubakum matat bi'asharati ashyai, ni kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo makumi. Na haya mambo makumi ndio kilima cha Ijumaa yetu ya leo. Tutasimama tuyasome, tuyazingatie, kwa nini dua zetu zisijibiwi na Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka ikatengeneza marhala tukamwona Mwenyezi Mungu kuwa hakamilishi ahadi zake. Amesema ud'uni astajib lakum, Niombeni nitakujibuni. Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, watakapokuuliza ewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam waja wangu kutokamana na mimi, waambie inni qaribun, nipo karibu. Ujibu da'wata da'i, najibu maombi ya mwenye kuniomba, idha da'ani, pindi pale atakaponiomba. Lakini tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa nini tusijibiwe? Basi tuzingatie katika haya mambo makumi ambayo ameyataja Imam Ibrahim ibn Adham rahimahullahu ta'ala. Jambo la kwanza akawaambia watu wa Basra kuwa araftumullah falam tuaddu haqqahu, mnamjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sote hapa tunamjua kuwa Allah ndiye Mola wetu, lakini la tuaddu haqqahu, hamumpi haki zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni mangapi tunayoyafanya tupo kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Sote tunamkubali Allah ndiyo wahdahu la sharika lah, wa kipekee asiyekuwa na mshirika, lakini haki zake ngapi tumezificha nyuma ya mgongo na tunafanya tunayoyataka. Kwa hiyo mnamtambua nyote Allah, lakini hamumpi haki zake. Na jambo la pili, wazaamtum hubba nabiy sallallahu alayhi wasallam wa taraktum sunnatahu, na mmedhihaki kuwa mnampenda Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lakini hamfati sunna zake. Wanaokufurishana ni sisi hapa hapa. Hivi sunna ya kukufurishana wapi Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amekufurisha watu? Tunaokataana kutoa na salamu ni sisi hapa hapa baina yetu. Wapi Bwana Mtume amefundisha kitu kama na hicho? Na tunadai sisi ni ushaqu nabii sallallahu alaihi wasallam, kuwa tumpenda. Ipo wapi sunna zake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Bali imekuja katika hadithi aliyesahihisha hata Imamu Shuaib al-Arnaut rahimahullahu ta'ala akisema kuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amesema, man qala li akhihi ya kafir, atakayenyangua mkono wake ama mdomo wake kumwambia ndugu yake wewe ni kafiri, faqad baa biha ahaduhuma, basi atambue kwa ukafiri huyu unamrudilia mmoja miongoni mwao. Ima wewe uliyeitana kafiri kwa wewe ndio kafiri, ama ule unamuita kuwa ni kafiri ndio maana ni kafiri. Yote haya ni mafunzo tunayochukua katika umma wa Kiislamu, na haukuwa Uislamu isipokuwa ni tabia iliyokuwa nzuri. Na ndio maana hata katika marhala ya kuoa, hakuna kilichozingatiwa kama vile tabia iliyokuwa nzuri. Katika hadithi iliyopokelewa katika Mu'jam al-Awsat na al-Imamu Ibn Majah katika Ulalul Kabir, bali imekuja pia kwa al-Imamu al-Hakim an-Naisaburi katika Mustadrak ala Sahihaini, al-Imamu adh-Dhahabi katika Tadhkiratul Huffaz kaipokea pia, bali na al-Imam al-Maziyu katika Tahdhibul Kamal, na sio tu hao, maimamu wengi katika maaima kama vile al-Imam Khatibu Baghdad katika Tarikhu Baghdad, Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam akisema, idha atakum man tardawna dinahu wa khulqahu fazawijuhu, atakayekujieni mnayeridhika na dini yake na tabia yake, fazawijuhu. Tabia ya Muislamu. Na ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam amesifika kwa tabia iliyokuwa nzuri, wa innaka la ala khuluqin adhim. Wapi tunadai tunampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam? Mafunzo yetu tunayatoa wapi? Sunna zake tumeziacha wapi? Kwa hiyo ni sababu ya pili ya kutokubaliwa dua. Na sababu ya tatu akasema, wa qara'tumul Qur'an, na mnasoma Qur'an, walam ta'malu bihi, na wala hamuitendei kazi Qur'an. Mnaisoma Qur'ani lakini hamuitendei kazi yale maneno mliyoyasoma Qur'ani. Na utasikia hata dua aliyoomba shekhe hapa alisema, Allahumma rabbana ja'alna min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allah tujalie tu miongoni mwa wenye kuyasikia maneno na kuyafanyia kazi. Kuna kusikia alafu kufanyizia kazi ni kitu kingine. Kwa hiyo tunasoma Qur'ani lakini tunafanya yale yanayoendana na mawazo yetu. Tunachokiona kuwa hiki ni sawa tunakifanya, na tusichokiona kuwa ni sawa, hata kama Qur'ani imeamrisha sote tunakiacha. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kukujibu dua zako katika mfumo kama na huu. Sababu ya nne kumalizia khutba, wa akaltum ni'mat Allah, na sote hapa tunakula tuna enjoy katika neema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na alhamdulillah ala ni'mati alislam, na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema ya Uislamu. Ndio neema iliyokuwa kubwa, inatukusanya sisi wote hapa mashariki na magharibi. Na namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kama vile alivyotujumuisha sisi hapa katika siku ya Jumaa, Atujumuishe sote katika pepo yake, innahu waliyu dhalika walqadiru alayh. Neema ya Uislamu sote tunaijua, hata kama tunaweza kukanusha kuwa hatuna neema zingine, lakini Uislamu ni neema. Al-Qur'anul Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia wa'tasimu bihablillahi jami'a wala tafarraqu, shikamaneni katika ukamba uliokuwa mmoja nyote, wala msifarikiane. Wadhkuru ni'matallahi alaykum, na kumbukeni neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala iliyokuwa juu yenu. Idh kuntum a'daa, pindi mlipokuwa maadui, faallafa baina qulubikum, Mwenyezi Mungu akaziunganisha nyoyo zenu, fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana, mkaja kuwa ndugu nyinyi wote kwa neema ya Uislamu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuleteeni. Tunafurahia neema ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hatumshukuru wala hatuitendei kazi. Na ndio maana tukaambiwa kuwa wala in shakartum la azidannakum, na lau mngelikuwa ni wenye kushukuru basi ningelikuwa ni wenye kukuzidishieni. Tunapunguziwa kwa sababu gani? Qillatu shukri, kushukuru kwetu ni kudogo. Tunamkumbuka Mwenyezi Mungu wakati wa shida tu, lakini tunapopata yale tuliyomuomba, hata kusema alhamdulillah tunasahau sisi wote. Kinachokuja cha kwanza kwenye akili zetu ni mipango yetu tuliyokuwa tunapanga. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawezi kutujibu dua zetu katika mfumo kama na huu. Katika sababu ya tano akasema, waqultum inna shaitana aduwakum, na mkasema kuwa shaitani ni adui yenu. Ndiyo, shaitani ni adui yetu. Mwenyezi Mungu anasema inna shaitana lakum aduwwun mubin. Mwenyezi Mungu atuambia kuwa shaitani ni adui yenu aliyekuwa mkubwa, na sote tunakubali shaitani ni adui yetu mkubwa. Ibrahim ibn Adham rahimahullah akamwambia wale watu wa Basra, nyinyi wote mmesema kuwa shaitani ni adui yenu, lakini wafaktumuhu, mmemwafiki katika mambo yake, mmemuunga mkono katika mambo yake. Mnadai kuwa ni adui, lakini kwa nini mumuunge mkono sasa? Yule mnaidai kuwa ni adui basi mtengeni mbali, na yule mnaidai kuwa ni rafiki basi mkumbatieni. Na ndio maana ulama wakatuambia kuwa dunia na akhera ni mama na binti yake. Dunia na akhera ni mama na binti yake. Atakayejihalalishia mama basi ni haramu kumwoa binti, na atakayemuoa binti basi ni haramu kumwoa mama. Ikiwa utaichukua dunia basi ni haramu wewe kwenda peponi, na ikiwa utaichukua akhera basi ni haramu wewe kuikumbatia dunia. Na ndio maana ulama katika salafu salih radhiyallahu anhum walikuwa wakimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma rabbana ij'al dunya fi aidina wala taj'alha fi qulubina, ya Rabbi jalia dunia katika mikono yetu wala usijali dunia katika nyoyo zetu. Kwa hiyo tumemwafiki shaitani, lakini wakati wa shida tunamrudilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu hatojibu dua zetu. Na sababu ya sita akasema, wa qultum innal jannata haqq, na tukasema sisi wote kuwa pepo ya Mwenyezi Mungu ni haki. Walau ta'malu laha walam ta'malu laha, lakini hatukuifanyizia kazi. Nani asiyekubali kuwa pepo ya Mwenyezi Mungu ni haki? Sote tunaitakidi kwa pepo ipo, lakini kazi yake tunaifanyizia nini? Si tupo tunaosali Ijumaa mpaka Ijumaa, tupo tunaotoa mpaka tuone hatari kubwa. Ala kulli hali, yote haya tunatambua uwepo wa pepo ni kweli, lakini tunaifanyizia kazi gani? Ama tunafanya athari gani? Hakuna kinachozingatiwa katika maisha ya mwanadamu kama vile athari. Yale tunayoyafanya kuna athari. Mwenyezi Mungu na Al-Qur'anul Karim akituambia inna nahnu nuhyi al-mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum wa kulla shay'in ahsaynahu fi imamin mubin, hakika sisi ndio wenye kuhuisha vilivyokufa, wa naktubu ma qaddamu, na tunaandika yale walioyatanguliza, wa atharahum, na athari zake. Chote unachokifanya kinaacha athari katika mgongo wa ardhi, na katika athari utasabiliwa utaka ustaki utakapoondoka. Na haya ndiyo malipo ambayo ni yenye kuitumikia pepo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa Ibrahim ibn Adham rahimahullah akawaambia, mnatenda matendo yaliyokuwa mazuri, mnatambua haki na janna kuwa ni haki, lakini vipi mbona muifanyizii kazi? Na tunataka tuikae kwenye msala tumlilie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujibie. La hasha. Sababu ya saba akawaambia, wa qultum inna an-nara haqq walam tahrabu minha, na mkasema mkaitakidi kuwa moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni wa kweli, ni wa haki, lakini wala hamkujiandaa katika kuepuka, wala hamkutenda amali yoyote katika kujitenga mbali na moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu akamwambia, ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara Alaiha malaikatun ghiladhun shidadun la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na nafsi za familia zenu kutokamana na moto, moto ambaye kuni zake ni watu na mawe. Na katika huyo moto, alaiha malaika, kuna malaika ndani yake, alghiladhun shidadun, wakali wenye kuumiza mno, la yasuna Allaha ma amarahum, au maasi Mwenyezi Mungu kwa kile ambacho Mwenyezi Mungu anawaamrisha, na wanafanya kwa kile Mwenyezi Mungu alichowaamrisha. Tunatambua moto wa Mwenyezi Mungu upo, lakini vipi tunatenda kitu gani cha kutukimbiza sisi kuepuka na adhabu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Akaendelea na kusema, wa qultum innal mauta haqq walam tastajilu lahu, na mkasema kuwa mauti ni haki. Sote tunaitakidi kuwa kullu nafsin dha'iqatul maut, sote tutakufa na tutarudi mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini hakuna miongoni mwetu anayejiandaa. Ni baada ya Jumaa sisi sote tunasahau. Na ndio maana hata Uislamu na Waislamu, hata sifa ya mazishi yetu sisi Waislamu imepoteza nguvu. Zamani mauti ama kifo katika Waislamu ilikuwa ni mauidha iliyokuwa makubwa, lakini leo inakuwa ni kitu cha kawaida, hakuna ibra yoyote tunayochukua. Tunatambua uwepo wa maiti na uwepo wa mauti upo, lakini tunajiandaa kwa kipi? Na katika aya ya mwisho iliyoteremka ndani ya Al-Qur'an Karim, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akimwambia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, na okopeni siku mtakayorudishwa mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Okopeni hiyo siku. Kwani Mwenyezi Mungu akwambia uiokope? Kwa nini Mwenyezi Mungu akwambia uiokope? Zitafute radhi za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kabla hujafikiwa. Na si kwamba Mwenyezi Mungu amekusahau, la, ni muda wako ndo bado haujafika. Lakini ukifika, Sheikh, utaitika taka ustaki. Na sisi tunaodai tunakupenda ndio tutakuwa wa kwanza kugombania kipawa ama beshe kumwangia ndogo katika kaburi. Kwa hiyo tuzingatie mauti na tutambue kuwa ni haki, basi tujiandae katika kumkabili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na jambo la mwisho akaendelea na kusema kuwa wanasaghtum washtaghaltum biuyubi nnas, na sababu ya tisa inayofanya msikubaliwe dua zenu ni kwa sababu mmejishughulisha na aibu za watu. Mmejishughulisha na aibu za watu, na hii ni kwa watu wote. Alafu wanasaitum uyubakum, mmejishughulisha na matatizo ya wengine, lakini matatizo yenu mmeyasahau, kana kwamba nyinyi mmekamilika. Kenda akasoma madrasa huko siku mbili, anakuja na msikitini, haji kusikia mawaidha, bali anakuja kuchukua yale makosa yale, zile dosari zile, anakuja kujishughulisha na aibu za watu. Fulani amekula hajala, fulani amekula nini leo. Imekuja katika hadithun sahihun, katika Arbauna Nawawi, Bwana Mtume Muhammadun sallallahu alayhi wasallam akisema, min husni islami lmar'i tarkuhu ma la yaanihi, katika tabia iliyokuwa bora ya Muislamu, nzuri zaidi kwa Muislamu ni kuacha kile kisichomuhusu. Kila unachojua hakikuhusu, acha, shughulika na ya kwako. Dunia ni muda mfupi mno, basi shughulika na ya kwako. Wenda muda unaotumia katika kushughulika na kutafuta aibu za watu ungeutumia katika adhkari ukamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ungelikuwa mbali, wenda ungelifika hata katika daraja ya mawalii ambapo Mwenyezi Mungu anasema ala inna awliya Allah la khawfun alayhim wala hum yahzanun, mawalii hawana hofu wala huzuni mbele yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Badala ya kwenda kutafuta aibu za watu na dosari zao ukaziacha zako, acha. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasahbihi wasallam akatwambia, idha aradta an tadhkura uyuba ghairika fadhkuru uyuba nafsika, ukitaka kutaja aibu za mwenzako basi taja aibu zako kwanza. Wewe una aibu zako. Kwa hiyo miongoni mwa sababu za kutufanya tusijibiwe dua ni wewe kushughulika na matatizo ya wengine ukaacha matatizo yako. Na sababu ya mwisho tukaambiwa kuwa wadafantum mawtakum walam ta'tabiru bihim, na mkawazika mauti wenu, lakini hamkuwa ni wenye kuchukua mazingatio kutokamana na wale mnaowazika.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'an Karim anatuambia tabarakalladhi biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir alladhi khalaqa almauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwa al-azizul ghafur. Mazingatio ni nini? Liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Ndio mazingatio haya. Baada ya kumwona fulani amekufa, tulikuwa tukicheka naye, lakini Mwenyezi Mungu amemzimisha, basi tutafanya wema, tutafanya maasi. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mazingatio ni hapo sasa. Tulikuwa tunacheza naye amekufa, vipi tunachukua mazingatio kwa kumcha Mwenyezi Mungu au kwa kumwasi? Tumewazika mauti wetu, lakini hatuchukui mazingatio. Kwa hiyo sababu kumi Ibrahim ibn Adham rahimahullah akazitaja kuwa ni sababu kubwa miongoni mwa sababu za kutokujibiwa dua. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie dua zetu ziwe mustajaba mbele yake, na tujalie tu min ibadihi almuttaqin.